Leo niko ng'oa magungu kila mahali.
Hizi ni viatu za bibi yangu.
Kwani uko na mgeni? Na ni nani huyo?
Wewe tulia hapo, atajua nimesoma zaidi kumuliko, sawa? Na kwani anakataa kufunga?
Hebu enda uangalie ni nani.
Eh.
Haukuwa na mgeni ulikuwa unatarajia?
Hapana. Sema kaka, tunaweza kusaidia vipi?
Habari daktari?
Nzuri sana. Mbona unashtuka?
Hizi viatu ni za bibi yangu, anaweza kuwa huku ndani?
Bibi yako anaitwa nani?
Miriam.
Miriam.
Yeah.
Miriam nani?
Ndeto.
Miriam ni wengi.
Miriam Ndeto.
Na kaka ukuwe msemi wa haraka, wacha kukakaa hapa hivi. Miriam Ndeto. Aha. Huyu ako na shida ya figo. Ako na about 2 hours hapa.
Shida ya figo tena?
Hajai kuambia?
Sijawahi jua, hajaini sema.
Tunataka hata tumfanyie upasuaji tumweke figo ingine. Unajua mimi kutoka nitoka huko Kenyatta nafanyia kazi kwa nyumba so.
Alikuja huku lini?
Bwana, watu si wajinga bwana.
Ako na about 2 hours hapa.
2 hours.
Mm.
Hours? Daktari.
Kaka usiwe na hasira, tumsaidie bibi yako ndio hata wewe usipate hiyo ugonjwa wa figo.
Na umevaa kinyasa?
Unanishika aje na kuna corona? Ama unataka
Hapana, huwezi tibu bibi yangu ukiwa umevaa kinyasa.
Hatuwezi vaa
Hospitali gani hii unavaa kinyasa?
kama askari bana, lazima tuende kazi tukiwa free.
Hapana, acha sasa niingie nione bibi yangu hapa mahali hapa.
No room for entrance. Hivyo tu.
Huyo ni bibi yangu, tunaongea kuhusu bibi yangu hapa.
Na si ni mgonjwa.
Hata kama ni wapi nafaa kuingia.
Ni mgonjwa.
Hapana, lazima nimuone.
Kaka, be cool.
Lazima nimuone. Tena hapa sio hospitali, ni kwa nyumba yako, na tena unavaa vest na kinyasa.
We kaka, uko na hasira?
Hapana, si hasira, lakini nafaa nione bibi yangu kwanza.
So unataka kumtibu ama unataka nimtibu?
Nataka nimuone kwanza.
Hakuna.
Lazima nimuone.